Matumizi ya nishati safi ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo, hatua ambayo inalenga kupunguza utegemezi wa mafuta. Akizungumza katika mkutano wa mashauriano kuhusu mpito wa haki na nishati, waziri wa nishati katika kaunti ya Taita Taveta Martin Masege alisema mabadiliko ya hali ya anga yanayoendelea kushuhudiwa kupitia mafuriko na kupungua kwa mazao ni ishara ya dharura ya kuwekeza katika nishati safi. Wadau wamekiri kuwa bara la Afrika linamiliki rasilimali kubwa za nishati safi ikiwemo asilimia 60 ya maeneo bora ya nishati ya jua duniani, lakini uwekezaji katika mitambo ya sola bado ni chini ya asilimia 1.
So the Fossil Fuel Treaty Initiative is a proposed international mechanism to address the main cause of the climate crisis, which is coal, oil, and gas extraction. It's responsible for almost 90% of all carbon emissions in the last decade. And as Africa as a continent, we face a disproportionate impact. We're facing climate breakdown from a crisis that we did not cause. So we see the Fossil Fuel Treaty Initiative as a complementary mechanism to the Paris Agreement to deliver a just transition with economic diversification, technology transfers, and renewable energy deployment that can reach energy access for our continent.
Naam, na tukitoka huko